Harambee! Harambee! Asanteni sana wananchi wa Jamhuri ya Kenya kwa kukusanyika hapa leo kwa wingi ili tuweze kutetea nchi yetu. Kwa wale ambao ni wageni, kwa majina ni Willis Mboga, Chairman People's Assembly Kenya and East African Community na mheshimiwa mtarajiwa wa Bomachoge Chache Constituency. Leo nataka kuzungumzia mambo mawili. Number one, ODM fracas. ODM party fracas. Mimi back 2013, 2015 nilikuwa youth leader ODM Bomachoge Chache constituency. So mimi nilikuwa mwanachama wa ODM enzi zile kabla sijaingia Jubilee Party. Nataka kusema hivi. Mimi kama aliyekuwa mwanachama wa ODM siwezi kubali kuona chama ya ODM ikifanyiwa hawking kwa hii town on a daily basis. Na wakora wawili watatu wanasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto awapee the highest bidder. Mimi nataka kusema hivi, wale viongozi tuliona jana Busia, wale ndio wanachama wa ODM. ODM kazi yake ni kutetea mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, sio kulinda ground ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ameibia Wakenya, ameuza Safaricom, amekuria mandazi. Ruto hawezi, hatuwezi kubali Ruto auze Safaricom anunulie wakora wake mandazi kwa hizi hoteli vibanda za town. Tumekataa katakata kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na kama ni kuteka nyara Safaricom, tutatembea Safaricom, we will occupy Safaricom from day one to day last. Na mimi kama chairman People's Assembly nataka kusema hapa leo, siwezi ruhusu Mheshimiwa Ruto auze Safaricom unless anipige marisasi. Nimekataa kata kata, la sivyo tutaelekea mahakamani, ikishindikana tutaingia kwa barabara, maandamano ambayo Ruto hajaiona hata afika 2027. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba Safaricom shares kama itabidi uuze hii barabara inaitwa Expressway, Wakenya waache kulipa pesa. Hii barabara ya Mau Road Summit ijengwe bila mkopo yoyote. Hii mambo ya Atlanta Stadium, hiyo mkopo ambayo imepeanwa huko itolewe mara moja. Hatuwezi uza rasilimali za nchi tuanze kukulia mandazi town. Tumekataa katakata. Na mimi kama mwenyekiti naona wakora wawili watatu wanajiita wao ndio chama ya ODM, wanataka kushirikiana na Ruto kuuza nchi yetu. Nataka kuambia Mheshimiwa Oburu Odinga ya kwamba usikubali uweke kwa mfuko mwanze kuuza nchi yetu moja kwa moja. Nataka kuambia ndugu yangu Babu Owino na Sifuna, come NDC this year, we will install you as the party leaders of ODM. Au wakora wengine au mahawkers tutakimbisha wao katika hiyo chama. Na sisi kama Azimio Coalition ambao tumerevive juzi na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tumesema ya kwamba Ruto is a one term president, hata akifanya nini, hata abweke kiasi gani, sisi tunataka kusema ya kwamba Ruto must, Ruto must, Ruto is one, Ruto is one. So nataka kushukuru wananchi wa Kenya kwa kukubali Ruto akuwe one term, kwa sababu ile mambo anafanya Kenya hii hayaambatani na katiba yetu. Asanteni sana, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha Ruto ni one term. Akileta mchezo, maandamano hajawahi ona, na tunamkimbisha kutoka State House mchana peupe. Asanteni sana.